Mpenzi mtazamaji wa Bella TV, uko nami Miriam Chirwa Edward au napenda kujiita Michi Dada the Boss. Leo niko na mwanadada anaitwa Kisabela. Kama kawaida Bella TV kazi yetu ni kukusogezea exclusive interview na watu tofauti tofauti. Sasa leo nataka nimhoji mwanadada Kisabela aniambie kwa nini hii channel yake ameiita Bella na maswali mengine ya uchokozi uchokozi. Si unajua tena sisi kazi yetu ni kufanya interview ziwe kali.
Yes, Bwana asifiwe.
Amina za wewe.
Nzuri sana, nashukuru Mungu.
Sasa tazama kule watu wakuone vizuri.
Aha, okay. Nashukuru sana. Naam, majina yangu naitwa Kisabela, ni CEO wa Bella TV. Yes.
Kwa nini umeamua kuiita Bella TV?
Nimeamua kuita Bella TV kwa sababu ni kifupi cha Kisabela. Kwa hiyo nimechukua ile Bella ya mwishoni nikaita Bella. Yeah, hivyo.
Oh, ni vizuri. Mara yangu ya mwisho nilikuona Madola TV. Sasa vipi wewe na Madola bado uko pamoja? Yaani namaanisha kwamba bado unafanya kazi Madola TV au uko Bella TV?
Okay, asante kwa swali zuri, japokuwa gumu, lakini nashukuru. Madola ni familia. Madola ni familia, tupo. Tupo, yeah, tupo. Madola ni mama, kwa hiyo hata mtoto akue kiasi gani hawezi kumkimbia mama. Mama atabaki kuwa mama, kwa hiyo Madola TV ni nyumbani, Madola TV ni mama, Madola TV ni mzazi. Yeah.
Oh, sawa. Sisi mabinti wenzio bwana, watazamaji huko tunapenda kujua huyu mdada vipi, yuko single au jimbo limeshawahiwa?
I say, nani tuna
Na nini? Watazamaji, hebu atuambie huyu yuko single, yeye atufupishie tu ndio au hapana, maana tunaona ulimi ni mzito.
mpaka sasa hivi sasa sijui niko single ama nina mtu, yani sielewi, lakini ninachokijua mimi ni kwamba ukumbi tayari, shela tayari, bado bwana harusi. Yeah.
Ni kwamba au ndio yale unasema unakuwa na mahusiano afu hujui yanahusiana na nini.
Yeah. Ndio hivyo ndugu yangu, ila tuombe Mungu mwaka huu, tuombe Mungu kabla hujaisha, jambo linaweza likawa.
Kwa kweli mimi kama kawaida yangu nikisikiaga vitu kama hivyo, mimi kama kawaida yangu tu nitakuja kukuimbia, nitakula na ubwabwa, jina la Bwana litukuzwe.
Yeah. Yes. Amina.
Nimefurahi leo kukutana tena na wewe.
Nashukuru sana.
Unawaambia nini watazamaji wa Bella TV?
Watazamaji wa Bella TV nawaambia tu waendelee kutufuatilia, support yao ni kubwa. Tunazidi, tunahitaji zaidi. Bella TV ni chombo ambacho kipo kwa ajili ya kupromote kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu na watumishi. Kwa hiyo msikose kutazama Bella TV. Kubwa zaidi ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na kuzidi kutufuatilia zaidi zaidi na zaidi. Ni hilo tu.
Oh, wow. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyotusikia hapo awali, nimekuambia nilikuwa na mwanadada Kisabela ambaye ndiye mwenye Bella TV. Sasa mimi nafunga na wewe, natamani nifunge na wewe kwa kifupi na wimbo wa Ambwene tulikotoka, maana tumemwona kaanzia Madola, sasa hivi yuko Bella. Kwa hiyo tukifunga na ule tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma itapendeza zaidi.
Yes.
Ulikuwa nami Miriam Chirwa Edward, mtangazaji wako. Napenda kujiita Michidada the Boss kwa sababu Biblia inasema unavyokiri ndio unavyopokea. Kwa mimi I am a boss. Nawapenda, Mungu awabariki. Sina cha kusema zaidi ya kuwaombea.
Amina.